Bidhaa yeye na timu yake kwa mwaka, kuna point target, akifika anapewa safari ya bure ya kwenda huko. Kampuni italipia usafiri, italipia tour nzima utakakoenda, italipia hoteli. Kwa hiyo wewe ni begi lako kwenda kufurahi na kurudi. Na hapa napozungumza na wewe, mimi binafsi ni mnufaikaji wa hii. Wiki ijayo itakuwa ni wiki ijayo nafikiri tuna safari tunakwenda Singapore. Kampuni imeshalipia kila kitu. Tuko mimi na wenzangu kama sita hivi jumla tunakwenda Singapore ambao tulifanya kazi vizuri mwaka jana. Kwa hiyo kampuni tumefikisha zile target ambazo zinatakiwa, kwa hiyo tumepewa safari ya kwenda Singapore. Kwa hiyo Singapore ni sehemu ambayo binafsi sijawahi kwenda maishani mwangu, it's the first time nakwenda. Kwa hiyo nitakuwa excited, nitakuwa naenda kujifunza vitu vipya, na safari hizo BF Suma wanaziita Think Big. Kwa hiyo nitakwenda Singapore, nitajisikia vizuri Singapore huko, nitakaa kwenye hoteli nzuri, nitajisikia vizuri kwa kweli. Na kwa kweli kama wewe unafuatia peji yangu, utakuwa karibu na mimi, utaona safari nzima kwa sababu nitashare na wewe. Na uzuri ni kwamba nitapanda business class. Kwa hiyo lazima, siwezi kupanda business class afu nikakaa kimya. Haya ni mambo mazuri ambayo Mungu anapotupatia lazima tushare na wewe ili tukwambie kwamba inawezekana, na kwa kweli inawezekana. Hilo ni jambo hilo hapo. Lakini kuna faida nyingine pia nje na hiyo ambayo hii ni gari. Sasa tunajua watu wengi wanatamani magari. Kila mtu anapenda magari duniani. Mimi mwenyewe nayapenda magari. Kwa hiyo kama unapenda magari, kampuni ya BF Suma sasa imeset target. Ukifika target fulani, kuna kitu kinaitwa Go Further with BF Suma. Hiyo ni incentive maalum ya gari. Sasa hapa kampuni inatoa zawadi ya magari kwa distributor waliofikisha target. Kwa mfano, mwaka huu mimi nimepata gari, lakini sababu ni BF Suma imenipatia zawadi ya nini? Ya gari. Kama unavyoona hapo kwenye picha, hiyo ni zawadi nilikabidhiwa Disemba 21 Mlimani City, ilifanyika sherehe pale, ndio nikapata hili dungu jeshi. Kwa hiyo lilitokea hapo ikiwa kama ni zawadi ambayo nimepewa kutokana na kufanya kazi kwangu vizuri mwaka mzima wa mwaka elfu mbili na ngapi na ishirini na 21, 22 ndio nikapata hilo dungu jeshi. Sasa hata wewe pia ukifanya vizuri una uwezo wa kupata nini? Gari lako. Lakini kuna zawadi nyingine ya mwisho ambayo hiyo ni bonge la zawadi, inaitwa Villa Fund. Kampuni ya BF Suma imekupa target, ukifika ngazi yao ya 11 au ya 12 na ukafanya vizuri kwenye hizo ngazi uka maintain miaka 5, kampuni ya BF Suma itakupatia nyumba ambayo ina thamani isiyopungua milioni 460. Milioni 460 nyumba, kwa sababu miaka 5 kwenye hizo level mbili, maana yake umechangia sana growth ya kampuni na kampuni imefikia kwenye target fulani. Kiukweli sitaki kusema sana, ila endelea kukaa na mimi, utagundua mwaka huu Tanzania tuna mtu wa kwanza ambaye amepata incentive. Na ni nani? Kaa na mimi baadaye utakapoelewa huko baadaye mpaka mwezi wa 8 hivi tutakuwa tushajua nani amepata hiyo nini, hiyo incentive Tanzania kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya kwanza. Kwa kampuni ya BF Suma hizi ndizo incentive na faida ambazo utaweza kufanya nini? Kuzipata. Lakini sio hapo tu, kuna ngazi inaitwa Jacaranda Platinum. Ukifika pale kampuni inatoa health insurance kwa watu waliopo pale. Insurance unapata pale nzuri kabisa kwamba ukiumwa nini kampuni ina cover matibabu yako ya hiyo insurance, kila kitu kinakuwa kinalipiwa. Kwa zote hizi ni faida ambazo zinampata mtu yule ambaye ameamua kujisajili na kuwa mwanachama wa kampuni nini ya BF Suma. Uzuri ni kwamba kampuni ya BF Suma unaweza ukaanzisha kwa mtaji wowote. Unaweza ukaanzisha na mtaji chini ya 500,000, chini ya 300,000, chini ya 200,000, hata 100,000 unaweza ukaanzisha nini biashara. Kumbuka nimezungumza mara nyingi sana hili jambo, naomba nirudie tena. Mara nyingi watu wengi tunafikiri mtaji ni nini? Ni pesa. Mtaji si pesa. Mtaji ni ujuzi. Kuna mtaji ujuzi, kuna mtaji maarifa, kuna mtaji muda, kuna mtaji juhudi, kuna mtaji focus, kuna mtaji kujituma, kuna mtaji kukatishwa tamaa, kuna mtaji kuamini, kuna vitu vingi kama mitaji, lakini pesa ni kitu kadogo. Kwa hiyo BF Suma ni biashara ambayo unaweza ukaanzisha kwa 120,000, 150,000, 160,000, 140,000, 180,000, 200,000, 300,000, 500,000, unaweza ukaanzisha biashara yako na ukafanikiwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho unatakiwa ukijue, mtaji pesa ni kidogo sana. Ndio maana tunasema advantage ya network marketing ni biashara ambayo unaweza ukaanzisha kwa mtaji mdogo. Kwa hiyo ndugu na dada ambaye ulikuwa hujajua BF Suma ni nini, nafikiri nimeielezea kwa kifupi na vizuri zaidi. Unaweza ukawa umeelewa BF Suma inafanya nini na faida zake ni zipi. Kwa hiyo mtu yote ambaye anatamani kufanya kazi pamoja na BF Suma, mimi unaweza ukaniingia DM moja kwa moja ukaandika nataka kuanza biashara sasa. Kiukweli kama uko mkoani nitakuconnect na mtu aliyepo mkoani ili aweze kukusaidia, kwa sababu siwezi kumhudumia kila mtu. Na kama uko Dar es Salaam tutatengeneza appointment, tutaonana, nitakutafutia mtu au mimi mwenyewe kama ratiba yangu itaruhusu, tutakaa nikufundishe, nikuelekeze, nikujenge. Kumbuka Biashara hii unapoanza kuifanya ni biashara fulani ya lifestyle, kwa sababu unaweza ukaifanya part time au ukaifanya full time. Kwa hiyo wale watu ambao wanasemaga kwamba ajira hakuna, hapana, ajira yawezekana zikawa hazipo, ila kazi zipo. Kwa hiyo hii na yenyewe pia unaweza ukaichukua kama nini, kaa kazi. Na niliposema kwamba serikali ya Tanzania imetengeneza mazingira mazuri ili watu waweze kujiajiri, ni pamoja na haya. Makampuni haya yameruhusiwa, yapo, yanafanya biashara zao. Kwa hiyo wewe unaweza ukapatna ukaingia humo ukatengeneza biashara yako na ukaikuza, na mwisho wa siku ukaachieve ndoto zako na ukawa successful. Asante sana, ahadi yangu nimeitimiza, sina deni na mtu, nimeshaelezea BF Suma ni nini. Karibu ufanye na una ruksa ya kwenda unapotaka. Kumbuka kauli moja ya mwisho ndani kuacha nayo, kuota ndoto ni bure, lakini hustle inakuja katika different package. See you at the top.